Jenga sote, kwa sababu mfuko huu wa ZHSF ni wetu sote. Kwa hivyo mawazo yenu, mitazamo yenu, basi tumekuwa kila mara tunaichukua na tunaifanyia kazi. Mbali na kwamba sisi huku ndani ni wataalamu, lakini nyinyi ndio mnaona hali halisi katika jamii. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba mmeturejeshea na yanatusaidia kwa kweli kiasi kikubwa sana. Mimi nataka niseme kwamba malengo yetu ya leo ni kama nilivyosema, ni kujenga uelewa zaidi, na tunaamini kwamba mtaendeleza sasa lile wazo letu au ule mtazamo wetu wa pamoja kwamba kuwafikishia wananchi juu ya yale ambayo ZHSF inayatekeleza. ZHSF kwa kipindi hichi tuseme tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba tumeweza kumudu kuwa na mifumo yetu sisi wenyewe yote. Kwa hivyo kuanzia mifumo ya usajili, kuanzia mifumo ya upatikanaji wa huduma mtu anapokwenda hospitali, ni mifumo yetu ambayo imetengenezwa na vijana wetu wa ndani, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hivyo bado tunaendeleza, kwa sababu sote tunajua kwamba mifumo ndio roho ya taasisi yetu. Bila mifumo taasisi hii haiwezi ikafanya kazi zake ipasavyo. Lakini sote tunajua kwamba tulianza vile vile huduma Tanzania bara, kumekuwa na changamoto, wanachama wamekuwa wakituletea mrejesho kwamba kuna mambo kidogo hayajakaa sawa, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumekaa na wenzetu wa NHIF na sasa hivi tuseme tu kwamba tumepata mafanikio, na kuanzia tarehe 6 kuna mabadiliko makubwa sana kwa wananchi ambao au wanachama ambao watakuwa wanakwenda kupata huduma zao Tanzania bara, kwa maana ile flow nzima ya upatikanaji wa huduma itakuwa imekaa katika hali nzuri kabisa. Lakini katika hili vile vile niseme kwamba hata wale wagonjwa ambao wanahudhuria kliniki maalum zile, kwa mfano kliniki za sukari, kliniki za maradhi ya kansa, kliniki kwa mfano mambo ya usafishaji wa figo, yote haya tumeyapangia sasa utaratibu maalum kwa upande wa Zanzibar, lakini na wale ambao watakwenda kupata huduma Tanzania bara. Kwa hiyo sisi upande wetu tumeweka utaratibu ambapo yule ambaye atakuwa anahudhuria kliniki atakuwa na uwezo wa kila mwezi.
Vituo ambavyo vimekuwa certified health facilities, kwamba vituo mpaka viwe gani certified, na ile ni neno muhimu sana. Sio kila kituo cha afya sisi tunakisajili. Kuna vituo ambavyo vimekuwa certified. Cha kwanza inakuwa certified by the na Wizara ya Afya, lakini hata sisi hatujitoshelezi kwa sababu kimeshakuwa certified na Wizara ya Afya, na sisi kama mfuko tunavi certified. Kwa hiyo kina masharti mawili, kitakuwa kwanza kimekuwa certified na Wizara ya Afya, lakini pia na sisi tunakuwa certified hicho kituo cha afya. Hii ni azima ya kupata ile afya bora kwa watu wote. Lakini pia taasisi ina objectives kama ilivyo kwenye sheria, basi tuna malengo makuu mawili. Kwanza ni kuweza kupata ile quality health services, ile huduma iliyo bora, lakini pia na kukusanya michango ya kutosheleza ili kuweza kumudu hizo huduma bora za afya. Huduma bora ni gharama. Kwa hiyo ili kuweza kuzifikia hizo objectives, basi tunatakiwa tuwe na nini? Tulipe sufficient resources, huduma nini, fedha za kujitosheleza ili kuweza kulipia hizo. Lakini pia mfuko wa huduma za afya unajengwa na framework, tunaita framework. Miundombinu yake iko ya UHI, kwamba tunasema ni huduma bora kwa wote. Sote na maana tutakuwa kwenye pool moja, maskini, tajiri, mwenye uwezo, asio na uwezo, na yule mgonjwa na yule mzima, sote tunakuwa kwenye kapu moja, tunasaidiana pale ambapo inatokea tatizo, mmoja wetu anapata huduma. Kwa hiyo ndio maana tunatumia framework ya UHC tunaita. Kwa hiyo sasa hii framework ilianzaje? Tunatoa historia ya kuanzisha kwa framework ya UHC.
Nipongeze mfuko huu wa bima afya Zanzibar. Kwa kweli Cha msingi wanachokifanya ni kitu muhimu sana. Moja pale unapata kujua kwamba hawa ZHSF wananunua huduma kwa ajili ya Wazanzibari, ambayo ni very important kwamba watu wafahamu kwamba hata sisi kama waandishi leo tumefahamu kwamba hawa utendaji wao wa kazi na kwa vile tukakutumikia wananchi. Lakini nilichofurahi mimi kwamba lengo la mfuko huu kuhakikisha Wazanzibari wote wapatao milioni 2 wanakuwa na bima ya afya, na hichi ni kitu muhimu sana, na sisi kama waandishi wa habari tumepata kufahamu, na lengo ni kuwafikishia wananchi. Wananchi wengi wanakuwa na malalamiko, lakini hii ndio hali kawaida ya Zanzibar. Sisi Wazanzibari tunapenda kulalamika sana bila kujua ule ukweli wenyewe. Kwa hivyo sisi kama watu wa habari nafikiri tutumie fursa hii tuliopata taaluma hapa kuambia wananchi wetu kwamba mfuko huu vipi unafanya kazi na unasaidia vipi ili kuondosha yale malalamiko. Lakini kile cha msingi tumepata kujua kwamba mfuko huu jinsi unavyojali wananchi wale ambao watu wazima, watoto yatima, watu wenye ulemavu aina mbalimbali watapata huduma kwa haraka na wanahudumiwa huduma bila hofu yoyote. Na lakini la msingi lingine kwamba tunapata fursa pia huduma zetu, yani ukiwa naumwa ukapata huduma ya afya tiba Tanzania bara, ambapo ile imani ilikuwa kwamba labda kule kuna kiwango cha juu cha tiba, ambayo hiyo ni inaweza kuwa ni kweli kwa sababu wenzetu tumeendelea. Kwa hivyo mfuko huu unakupa fursa kwenda kupata tiba nje ya Zanzibar.
Malik Shahrani, na zaidi ni kwamba leo tumepata taaluma hii ya mfuko wa huduma za afya hapa Zanzibar, ukizingatia kwamba mfuko wa huduma za afya Zanzibar ni moja kati ya mfuko ambao muhimu, na ukizingatia kwamba kuna maradhi ya non-communicable disease, maradhi yasiyoambukiza, na kupitia kwenye mfuko huu maanake umekuja kuondosha makali ya yale ambayo kwa mfano tumeelezwa hapa na wataalamu kuhusiana na masuala ya dialysis ambayo ukiangalia kwamba mtu anafanyiwa 300,000 300,000 na utakuta kwa wiki anaweza kufanyiwa mara tatu. Kwa hivyo kupitia kwenye mfuko huu kutakuwa kuna punguzo fulani. Sasa zaidi na zaidi ni kwamba taaluma ambayo tumeipata hapa hii ni kwamba sisi kama waandishi wa habari tunatakiwa tuwe mawakala kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano tunaona kwamba katika eneo la huduma wakati mwingine linakuwa linaleta kama contradiction, kwa maana kama migogoro fulani hivi ambayo ya kwamba watu wanaweza kazitumia sawa, mfuko umekaa ama unakuja, kuna asilimia ngapi ambazo unakatwa wewe ama unalipia, lakini hata hivyo kwenye mfuko na wenyewe kama serikali una percentage zake ambazo unakulipia. Kwa hivyo kuna watu labda anaumwa na mafua ama anaumwa na kitu fulani, yani anatumia mara kwa mara. Sasa hivi wanakwenda kwenye 4, yani mara 4. Kwa hivyo mara 4 kwa mwezi. Kwa hivyo mara 4 kwa mwezi wewe utakuwa ndio kama wewe ni mtu wa kawaida, maana yake utakuwa unaumwa mara 4 kwa mwezi. Sawa, hata kama unaumwa mara 4 kwa mwezi, basi ina maana kwamba kupitia kwenye mfuko huu watakuwa na uwezo wa kukidhi wewe ile katika mpango mzima wa kukupa zile tiba. Na zaidi ni kwamba tunachotakiwa kufanya sisi kama wanahabari kuyachukua haya kwa ajili ya kwenda kuielimisha jamii kuhusiana na jinsi gani wanavyoweza kutumia mfuko kwa mujibu wa maelekezo ambayo yametolewa na wataalamu wetu.